Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Okay, sawa. LazzyMusic, kuna swali lingine ambalo ningependa nikuulize kwa sababu wewe nafikiri utakuwa una majibu ya hilo swali.
Yeah.
Kuna wakati msanii Rujela Icon ambaye kwa jina lingine ni Junior alikuwa analalamika kuhusiana na pesa yake ambayo mlichukua wewe na Director Singa kwa ajili ya kufanya naye chupa. Na mwisho wa siku alikuwa akaandika waraka mkubwa kwenye group la wasanii Kusini, Akiwalalamikia wewe pamoja na Singa kuwa mnamzungusha kuhusiana na video yake.
Wasanii, niliona.
So alikutagi wewe pamoja na Director Singa. Hii situation ilikuwaje bwana?
Kwanza mimi sikula hela yake upande wangu, sawa? Kwa sababu mimi sio director. Yeah, ila mimi ndo nilimuunganisha na director. Sawa? Kwa sababu alipoona kuna video yangu aliiona, akaipenda, akaniambia bwana nimependa, nikamwambia hii ni Director Singa ndo ambaye ameifanya hii kazi. Akaniambia basi niunganishe naye, mimi nikamuunganisha naye, wakaelewana wenyewe bei. Sawa? Mimi sijui walipatana shilingi ngapi, sielewi. Sawa? Tukaenda kweli tukashuti, ila kitu ambacho kilitokea ni kucheleweshaji tu wa kazi. Sawa? Na maana ile kazi ilishutiwa, tukamaliza, tukamaliza katika editing alivyokuwa na edit. Kwa hiyo sasa kwa kipindi kile Director Singa yeye pia alikuwa anapitia yani kazi, yani kulikuwa na kazi nyingi ambazo alikuwa anazifanya. Kwa hiyo ile pia kama aliiweka pending, unajua? Kwa sasa ile situation ya kuonekana kwamba yeye ile kazi ameweka pending afu yeye mwenyewe bado anaitaka ile kazi, akaona kama ndio hivyo anadhulumiwa, yani kwamba hapewi kazi kwa wakati, lakini kazi ilikuwepo na pia ilikuwa ishaisha, ni vitu tu ambavyo vichache tu ambavyo vilibakia, na maana akaiweka pembeni kwanza akamalizana na vitu vingine vingine. Unaona, lakini sio kwamba mimi na hivyo tulikuwa tumemdhulumu, hapana, lakini nafikiri kazi yake aliipata na akaipenda.
Yeah, liona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo LazzyMusic, no, LazzyMusic pamoja na Junior hakuna shida yoyote.
Hakuna shida. Pia mimi nilishafanya naye kazi, unajua, nishaimba naye ile.
Okay.
Sema ile nyimbo nafikiri haikufanikiwa kutoka, lakini nilishafanya naye kazi kabisa. Nishaimba naye nyimbo. Nyimbo nafikiri nayo ilikuwa ni ina maudhui hayo hayo ya kule mambo wa pwani pwani huko ya.
Mbongo. Okay, za kipwani.
Yeah, kwa sababu yule ni mtu wa Tanga.
Yeah, sawa.
Yeah, yeye ndio vitu kama hivyo.
LazzyMusic Nachingwea kuna event ambayo inaendelea ya Nach Singer Star Search.
Yeah.
Na fikiri utakuwa umesikia.
Yeah, nimesikia.
Una mpango wote wa kuchukua form?
Kama ningekuwepo, ningekuwa niko zaidi hapa ningechukua, ila kwa sababu ya muda ambao niko hapa ni mchache, sidhani kama sitopata nafasi ya kuchukua hiyo. Lakini kama ningekuwepo basi ningechukua tu, sio shida.
Na una maoni yoyote japo kwa uchache kwa waandaaji wa ili shindano la Nach Singer Star Search?
Maoni nilionayo kwa sababu mashindano mengi ambayo yamefanyika hayo ya Star Search karibia yote mimi nimeshiriki, kasoro hili tu ambalo nahisi ndo
2024 hii.
sitofanikiwa kushiriki, lakini yote ambayo yalikuwa yanatokea hapa nishawahi kushiriki. Sawa. Kitu ambacho tu naweza kusema kwamba wajitahidi kupangilia vitu vizuri ili kwa sababu mashindano yafike mwisho na mshindi apatikane, kwa sababu mashindano yote ambayo mimi nimewahi kushiriki hakuna shindano hata moja lililofika finali, ndio, na kwamba na mshindi akapatikana, hakuna.
Okay.
Shindano la kwanza liliishia siku ya kwanza kabisa ndo tunafungua, hatukufanya tena. La pili nafikiri tulifika hatua ya finali, lakini finali haikufanyika. Umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Sasa kila tukiuliza, kila mtu anapitia huku, maana mfuate nani, mfuate nani, mfuate nani, inakuwa sasa hii inakuwa sio, yani sio katika sasa kutafuta hivyo vipaji vyenyewe sasa. Unajua, kwa sababu watu wanajiandaa vizuri, wanatoka na kutoka akiamini kwamba yeye ana kipaji, anakuja pale anashindana, na kweli akishindana hivyo unakuta sasa kwenye mchujo ule anavuka, anazidi kupambana zaidi ili afikie lengo.
Ni kuua.
Unajua kwamba akishapatikana mshindi, akipata zawadi inazidi kumpa motisha kuendelea kufanya kile kitu.
Umeona? Kwa sasa isivyofanyika au isivyofika tamati, inakuwa sasa haileti picha mzuri hata kwa msanii mwenyewe, anakuwa ana give up. Hata kama hivyo inavyokuwa inakuja kutokea tena, anakuwa hana tena moyo wa kuendelea kushiriki. Unajua? Yeah. Ila kwa mimi kama ningekuwepo basi ningechukua fomu na ningeshiriki, lakini sasa muda ambao niko hapa ni mchache, na siku ambayo yenyewe mashindano yanaanza nafikiri nitakuwa na siku mbili tu mbele ndo naondoka.
Za kuondoka Dar.
Ya, kwa hiyo naweza nikasema tu labda nitakuwepo katika kuangalia hivyo vipaji.
Okay. Yeah. LazzyMusic, kwa upande wako unafikiri kuna hasara gani kwa msanii kutokuwepo kwenye social network na digital platform mbalimbali?
Hasara ipo kubwa kwa sababu hamna atakayefahamu una nini, yani unafanya nini, kwa sababu na nyimbo zako au kazi zako kwamba hazitowafikia walengwa. Ina maana utakuwa unajisikiliza mwenyewe tu ghetto na kusema tu mimi msanii, lakini msanii ambaye haujulikani popote, au tunaweza tukakujua tu, yani sisi ambao tuko na wewe karibu, ndio ya kwamba huyu unafanya kitu fulani, lakini huko mitandaoni haupo, kwa sababu sasa hivi kazi ndio hivyo zinajiunza online. Kwamba unajua watu wako mbali, ina maana mtu kuwasiliana naye tu, bana mimi natumia jina fulani kwenye mtandao fulani, akikusearch anaona kazi zako kweli, anasema ya ni msanii kweli. Sasa ukisema tu mimi msanii, kazi zako hamna, sasa inakuwa hiyo ni hasara.
Ndio.
Yeah.
Pia unawaambia nini wasanii ambao huwa wanawavimbia mashabiki zao?
Ya, hiyo nayo tatizo. Ya, hilo tatizo kwa sababu mashabiki ndio watu wa kwanza ambao sisi wanatusupport. Sawa. Kwa sababu mfano si jana si ndio kafika Nei?
Yeah.
Ya, kafika Nei, ina maana kwamba pasingekuwa na mashabiki pale, pasingekuwa na vibe. Si ndio? Yaani na pia angesema wavimbie, ina maana kwamba hata kule wasingeingia kwenye ukumbi, si ndio? Kwa hiyo mashabiki ndio wanatupa sisi hamasa kwamba ninachokifanya hiki watu kweli wanaitikia na wanakiona, wanakijua. Sawa. Kwa hiyo kuwavimbia ndio ustaa sawa, lakini kuna wakati inabidi uonyeshe love na mashabiki, kwa sababu mashabiki wao wanakupenda na wanakufikisha pale, wanafuatilia kazi zako mpaka huko labda mitandaoni, kwenye labda YouTube unalipwa au unafanya nini, lakini kupitia nani? Mashabiki. Ya, kwa hiyo nayo sio kitu kizuri sana kuwavimbia mashabiki.
Ndio. Yeah. LazzyMusic, nilipata fursa ya kufika mtaani kwako Tunduru.
Ndio.
Na nilipiga nao story washikaji kadhaa, nikawauliza pia kuhusiana na wewe.
Ndio.
Walisema LazzyMusic ni mshikaji fulani ambaye yuko peace.
Yeah.
Ni mshikaji fulani ambaye havimbi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unafikiri ni vitu gani ambavyo unavifanya hadi imepelekea washikaji zako wa mtaani kwako ku appreciate sana kazi zako na lifestyle yako?
Yaani kwanza lifestyle yangu mimi nahisi ni ya peke yangu, kwa sababu huwezi amini mimi kuna watu wakiniona mtandaoni na wakiniona live nilivyo wanaweza, yani ni vitu viwili tofauti. Sawa. Kwa sababu unaweza ukaona hapa sasa hivi nimepost picha au nimefanya chochote kwa muonekano mwingine tofauti na hivi unavyoniona, si ndivyo? Lakini ukija kunikuta mtaani niko kawaida kabisa, na huwezi amini wengine mimi nikiwaonyesha picha zangu wananikataa kama sio mimi. Umeona? Kwa hiyo mimi mtaani sijichukulii kama mimi ni msanii. Sawa, nachukulia tu ni mtu fulani tu wa kawaida ambayo naweza kuishi na mtu yoyote. Kwa hiyo ndio maana iko hivyo.
Kwa hiyo ukiwa mtaani wewe ni Abdulaziz, lakini ukiwa kwenye studio na vitu kama hivyo wewe ni LazzyMusic, au sio?
Yeah.
Una chemistry nzuri kati yako wewe na Gazi Brax. Tarajie ngoma nyingine baada ya ile ni wewe?
Ya, tarajie ngoma nyingine tena, hiyo ndio itakuwa yeye ananishirikisha mimi.
Okay.
Ya, na tulipanga tuifanye, sema mimi ndo kwa vile nimekuja nyumbani, nimekuja swala langu la ndoa, nimeacha project, kwa hivyo nikisharudi tutaifanya hiyo, na pia tuna mpango wa kushuti ile wewe.
Okay.
Yeah.
LazzyMusic, nafikiri watu wengi, wasanii wengi especially ambao wanajitafuta, kuna ambao wanafanya EP, kuna ambao wanafanya pia album. Vipi kwa upande wako? Hatujaona EP hata album. Una nini ambacho unawaza kuhusiana na hizi issue kati ya EP na album au mwaka huu 2024, kwa sababu haujaisha, una malengo gani zaidi kupushi muziki wako?
Hivyo vyote ni jambo la process, sio la kulikurupukia tu, lakini mipango ipo na tutaanza na EP. Ya, mipango ipo, tutaanza na EP, lakini nafikiri baada ya huu mwaka kuisha, mwanzoni mwa mwaka kabisa ndo nitaifanya hivyo, kwa sababu sasa hivi pia kuna mambo fulani ambayo nilikuwa kama hivyo, mambo haya ya ndoa na mambo mengine tu ya kimaisha yalikuwa hajakaa sawa. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa hivi nashukuru Mungu, baadhi ya mambo nishayakamilisha ikiwemo na hili la ndoa. Kwa hiyo nikirudi na imani sasa hivi nitakuwa free kufanya vitu vyangu vya kimuziki zaidi.
Ndio.
Yeah.
LazzyMusic, kwenye ngoma zako nimekufuatilia sana, especially nyimbo za mapenzi, umekuwa ni mtu ambaye unazimba kwa hisia sana. It means kama vile vitu vimeshawahi kutokea na vitu kama hivyo. Una adapt kama wewe ni mtu ambaye of course ni mhusika wa moja kwa moja. Nini situation ambazo zinaendelea kwenye ngoma zako na uhalisia wako pia?
Yeah, asilimia kubwa ya nyimbo zangu zina deserve yaliyopo, yani yananigusa moja kwa moja. Asilimia kubwa katika nyimbo zangu, yani nilivyoviimba vinahusiana na mimi. Yeah.
Kwa hiyo hata ubachelor na yeye ilikuwa ni real life nini ya ubachelor vitu kama hivyo.
Ni ile real life kabisa, kwa sababu kuna situation ambayo nilipitia moja matata sana katika maisha yangu ya ndoa ya mwanzo. Kwa hivyo nikajikuta tu yani ile idea inanijia yani ya kuandika, yani nimemiss ubachela. Kwa hiyo ni maisha ambayo nilikuwa na mwenyewe nayapitia kabisa. Maana nasema kwamba katika asilimia nyingi ya nyimbo zangu yani ni maisha yangu.
Ndio.
Yeah.
Kuna wakati niliona mnapost picha wewe na Singa, kama kuna movie ambayo itakuja. Kuna baadhi ya picha zilikuwa zina trend vitu kama hivyo.
Yeah.
Tusanue kuhusiana na hili swala. Unafanya mziki lakini pia unafanya movie au ilikuwa tu ni attention za kichupa kipya?
Ile kwanza ile ilikuwa ni idea tu ya picha. Sawa. Ile ilikuwa ni idea ya picha, tulienda kupiga picha, lakini wakati tumeenda kule kupiga picha ndio ikaja ile director akaja na ile idea. Yeah. Kwa hiyo hakukuwa na movie yoyote, hakukuwa na chochote, ni ile ilikuwa tu yani ni idea tu ambayo ilitukuta kule tuko location wakati tunapiga picha.
Ndio.
Yeah.
Hapo ilikuwa tu ni idea na mashabiki wasisubiri movie mpya kutoka kwa LazzyMusic pamoja na Singa, au sio?
Kama director ana project zake za movie, kwa hiyo kama ataona na fiti basi naweza nikawepo, lakini kusema labda mimi niandae movie hapana.
Utaona una fiti.
Yeah.
Na ulishawahi pia kufikiria kuwa yuko siku utakuja kufanya movie?
Yeah, nishawahi kufikiria kwa sababu katika vitu nilikuwa navipenda tangu hapo, yani nilikuwa kwanza nilikuwa napenda sanaa na nilikuwa nasema kama nisivyofanikisha kwenye muziki basi nitakuwa kwenye maigizo. Sawa, lakini nashukuru nipo kwenye muziki, lakini naona vyote ni the same tu, vinafanana, yani vinashabihiana.
Muziki.
Kwa hivyo tunaona sasa hivi hata wasanii nao wapo kwenye maigizo. Kwa hiyo kama nitapata nafasi ya kuwa kwenye igizo lolote basi itaonekana.
Yes. Ndio.
Ya, kwa sababu naweza nikafanya hicho kitu.
Kufanya na kazi ikaenda.
Na
Nje ya muziki, LazzyMusic unafanya shughuli gani?
vitu vingi ambavyo navifanya, lakini kikubwa zaidi mimi ni kinyozi.
Ndio. Ndio.
Ya, kwa saluni. Ya, hiyo ndio kazi yangu kubwa kwa sasa hivi ambayo naifanya.
Ndio.
Yeah.
Unawaambia nini wasanii ambao wanaogopa kuchukua fomu za kushiriki kwenye mashindano ambayo yameanza hivi karibuni ya Nachi Singer Star Search?
Cha kuambia ujue ukikaa, yani wanasema kipaji ni mtaji. Sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba ukikaa tu nyumbani au ukiwa na uoga, hamna atakayejua wewe unafanya nini na utakosa usaidizi kwa kipaji chako. Unajua, utakuwa tu yaani wewe unakufa na ndoto zako, unatamani kufanya hiki, lakini kwamba unapojichukua fomu ukajionyesha mbele za watu, hata kama usiwe mshindi, sawa, lakini kwamba kuna watu wanaona talenti yako, wanaweza wakakusupport kwa namna nyingine ili kufikia malengo. Kwa hiyo kama kuna mtu mwenye kipaji basi akachukue fomu, aonyeshe kipaji chake, na Mungu atajalia atafikia ndoto inshallah.
Unawaambia nini? Tunafikiri LazzyMusic Homeland ni Nachingwea.
Yeah.
Una ushauri gani kwa viongozi wa sanaa ya Nachingwea kuanzia katibu, mwenyekiti na viongozi wengine ambao wanaisimamia sanaa Nachingwea?
Wazidi kuipambania sanaa ya Nachingwea. Wazidi kuipambania sana kwa sababu sanaa yenyewe ndo kama hivyo imeshuka.
Yeah.
Yaani iko dhoofu hali wenyewe wanasema. Kwa hivyo yani wajitahidi yani kuandaa hata matamasha hivi nini, yani zidi kutupa motisha na kuzidi kuendelea hivyo. Kama hivyo limetokea hilo, nashukuru, wazidi kulipa nguvu, watie nguvu, wazidi kulisapoti. Yeah.
Misso Misondo ni DJ ambaye of course mmoja kati ya ma DJ ambao wamefungua milango kwa ma DJ wengine. Na Nachingwea pia tuna ma DJ wetu ambao wanafanya vizuri. Tuna DJ Suma, tuna DJ Joba na ma DJ wengine.
Yeah.
Unawashauri nini hao ma DJ kwenye career yao ambayo wao wanaifanya?
Ma DJ nao wawe wabunifu, sawa, kwa sababu kama Misso Misondo hivyo kama ulivyosema kwamba kafungua milango fulani kwa ma DJ kwa upande wetu huku wa kusini, ina maana kwamba alikuwa mbunifu mpaka ubunifu wake ukaonekana na watu wakatoka kule wakaja huku wakamfuata mpaka sasa hivi yuko anaishi vizuri, sawa. Kwa hiyo yani wazidishe ubunifu na ile waondoe ile hali ya kujikubali sana, unajua eh? Kama katika hao uliowataja kuna ndugu yangu hapo, unajua, na yani simsemi vibaya, lakini kuna ile hali ya kujikuta yeye tayari brand nini, kwa hiyo ile inakuwa sio, umeona, yeye afocus kwenye kazi, afanye kazi mzuri, watu watapenda na inshallah Mungu atajalia watafika huko ambako wanatamani kufika, lakini kikubwa ndio hicho tu, wazidishe mapambano.
Yeah.
Yeah.
Kuna wakati uliongelea kuhusiana na sometimes media kuwavimbia wasanii katika harakati zao za muziki.
Ndio.
Unafikiri sometimes media zinaweza zikamshusha msanii?
Yeah. Media inaweza kukushusha na kukupandisha pia.
Ndio.
Yeah, kwa sababu media zinafuatiliwa na watu wengi sana kuliko tuseme kuliko msanii mwenyewe. Unakuta msanii kama hivyo ndo underground, unajua, ina maana kupitia media anaweza akajulikana nje ya pale yani alipo, unajua, kwa sababu media inafika sehemu nyingi. Kwa hiyo hata huko pembezoni mwa eneo husika ambalo yeye msanii anapatikana anaweza akasikika zaidi, unajua. Lakini sasa msanii, yani media kama hivyo, msanii unapeleka nyimbo lakini media inakuvimbia, au kuna mtu tu pale katika ile media ndio hivyo pendi aplay nyimbo zako, lazima usaulike. Yeah, hamna atakaye kufahamu. Yeah.
LazzyMusic huwa unapitia comment kwenye mitandao yako ya kijamii?
Yeah, napitia.
Ni comment gani ambayo uliiona shabiki aliandika ikakukata sana na ulitamani hadi uachane na muziki?
Hapana, sija kukutana na comment ya hiyo.
Ndio. Na comment gani ambayo ulikutana nayo ilikufurahisha sana na ilikumotivate na ikakupa moyo hadi ukaona okay, let's go, ngoja niendelee, ipo siku nitafika pale ambapo mimi ninapahitaji?
Yeah. Hizo comment ni nyingi sana, yani pindi tunapotoa kazi mpya, yani comment zinakuwa nyingi za kunipa motisha ya kuzidi kuendelea, kwa sababu nakumbuka siku moja niko kwenye media nilikuwa natambulisha nyimbo yangu, niweze amini watu wengi sana yani walinipigia simu na kunipa moyo, kunipa motisha, yani kwamba kazi kubwa hivi nini. Kwa hiyo ile pia afu yani wengine mimi mpaka leo ninao namba zao, unajua ya, na wananiamini na wanataka kusikia kazi zangu zaidi ya, unajua ya. Kwa hivyo comment ni nyingi sana, mimi kwa upande wangu ni mzuri, sio mbaya.
Ambazo zinakumotivate, au sio?
Yeah, ambazo zinanimotivate kuendelea kufanya hichi kitu.
Nimeshakutana na situation mbalimbali kuhusiana na wasanii wakilalamikiana wenyewe kwa wenyewe, especially wasanii wa kusini, kuwa mnavimbiana sometimes. Msanii ukitoa ngoma mpya ukimtumia linki msanii mwenzio haifungui, hasapoti, hashei. Unawaambia nini wasanii kama
Hiyo ipo sana. Hiyo sana, yani sijui ni kusini tu au ni hiyo ni Kwa wote, lakini hiyo ipo sana kwa sababu mwenyewe naona kuna wasanii wananitumia linki, bwana, linki ya nyimbo yangu tena sometimes yani wana force kabisa, mwanangu nisaidie kushare hivi na nini, una share. Ila mimi kwa upande wangu mimi, yani mimi nikiona tu mtu amenitumia link, yani mimi najua tu kwamba ananiomba nimsupport, labda kwa kusubscribe na ni share pia, nafanya hivyo. Lakini unakuta mimi ninapokuwa na jambo langu kama hivyo na nyimbo mpya nimeipandisha YouTube, nataka hivyo ni support, nikituma link yani kama wazio sawa. Kwa hiyo yani hiyo ipo sana tu. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri yani utake wewe tu ndio wakusupport, lakini wenzio wa support, inakuwa sio kitu kizuri. Ni vizuri kusapotiana kwa maana wote tunafanya kitu kimoja. Kwa hiyo muhimu ni kusapotiana tu, lakini tukisema tunavimbiana tutaweza kufika kokote.
Inakuwa haikai sawa.
Yeah.
LazzyMusic tulikuwa tunaomba uweke sawa kwenye hii issue. Ikitokea umemshirikisha msanii ngoma, of course kama wewe ambavyo umemshirikisha Gazi Brax ngoma. Lakini Gazi Brax let's say, yani ni mfano, yani imetokea au msanii yoyote sasa umemshirikisha ngoma, lakini ikatokea yule msanii aposti cover, aposti linki, yani hakuna sehemu yoyote ambako anaweza kuizungumzia ile ngoma. Kwa upande wako unachukuliaje situation?
Hiyo nayo sio jambo zuri, kwa sababu ina maana mpaka mmefikia hatua ya kufanya kazi pamoja, ina maana ni kitu ambacho cha ushirikiano, si ndio? Kwa sasa anaposhindwa kuonyesha ushirikiano tena zaidi kwenye jambo lenyewe, sasa kufika mbele zaidi, ina maana kwamba sio mimi tu ambaye nitapata manufaa, ina maana hata yeye ataongeza mashabiki, kuna watu watamfahamu pia kupitia mimi. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri yani kufanya kitu kama hicho, unajua?
Yeah.
Ya, kwa hiyo nayo haijakaa sawa, yani kwamba yani unanishirikisha nyimbo afu mimi nishindwe kusupport tena, inakuwa sio poa.
Kuna wasanii ambao wanaona hii interview na wasanii ambao wamechukua form za na Chisinga sasa, unawaambia nini endapo itatokea kuna wasanii, kwa sababu washindi ambao wanahitajika ni watatu.
Ndio.
Ikitokea kuna wasanii wameshindwa kabisa kuwa washindi, so kitu gani ambacho unaweza wewe kuambia au ungependa pia kuambia au kuwashauri ikitokea hawako kwenye listi ya washindi?
Wenyewe wanasema kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani, na ukishindwa haimaanishi kwamba wewe hujui. Hapana. Kikubwa ni kuendeleza mapambano, kuamini katika kile ambacho unakifanya, basi ukifanye zaidi ili kesho uwe bora zaidi ya pale. Ya, kwa hiyo wasikate tamaa, waendelee kufanya.
Ndio.
Ya.
Kwa kumalizia, labda LazzyMusic, kitu gani ambacho mashabiki zako wangependa wakifahamu kuhusiana na LazzyMusic, lakini kuhusiana pia na harakati zako za muziki?
Na kitu cha kumalizia kwa mashabiki zangu, mimi naomba tu wazidi kuendelea kwa support kama walivyo ni support tangu mwanzo mpaka hapa tulipofikia, na watarajie kitu kizuri, kwa sababu sasa hivi pia tuna project ambayo naenda kuiachia mpya ya Kolo, nilifanya pia huko Dar es Salaam. Kwa hivyo soon hivi naiachia nikisharudi tu mjini. Kwa hiyo waendelee kusubscribe YouTube yangu OfficialLazzy na mitandao yangu mingine ya kijamii ili wazidi kuona vitu ambavyo navifanya na wao wazidi kufurahia mziki wangu.
Na kote unapatikana kwa jina hilo hilo la OfficialLazzy.
Ya, kwenye mitandao yote napatikana kwa jina la OfficialLazzy, kasoro Facebook ndo natumia Lazzy TZ.
Ndio.
Ya.
Bana, tulikuwa na OfficialLazzy, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea wilayani Nachingwea. Of course ametujuza mengi kuhusiana na harakati zake za muziki na tumefahamu pia vitu vingi kuhusiana na hustling zake. Lakini kabla hatujamalizia, tuna surprise kwa OfficialLazzy, na hii ni surprise kutokea Shafii TV Online. Ni surprise ambayo tungempa muda mrefu, lakini kama ambavyo tumekujuza, tumemtafuta kwa muda mrefu sana, lakini hatukubahatika kukutana naye. Lakini leo tumekutana naye na ametuambia kuwa soon ataelekea pia Dar, sehemu ambako anafanya harakati zake. Usisahau kusubscribe kupitia Shafii TV kama ambavyo nimekujuza last time, ili usipitwe na updates zote ambazo tunazidropisha on time, lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani.
Behind the camera tuko na Sudawaya Official, anahakikisha kila kitu kinakuwa fresh. Bana, kama ambavyo nimekujuza last time, tuna zawadi yenyewe ni hii certificate ambayo unaiona. Hii ni certificate ya appreciation kwa msanii LazzyMusic. Tutamkabidhi leo kwa sababu leo hapa ambapo tunampata, tunaomba tumkabidhi certificate yake LazzyMusic kama ambavyo unaweza kuiona. Bana LazzyMusic, hii ni certificate yako ambayo tungeweza kukabidhi muda mrefu, lakini hatimaye leo tumekupata na tunaona tukukabidhi certificate baada ya kumaliza exclusive interview. So kama una neno lolote pia kuhusiana na hii surprise unaweza tukamalizia hapa.
Okay, niseme shukrani sana kwa certificate hii. Hii ni kubwa sana kwangu kwenye kile ambacho nakifanya, kwa sababu kama mlivyosema mmenitafuta muda mrefu na muda mrefu sikuwa hapa. Kwa hivyo nilipofika na mmeweza kunipatia, na maana mmezidi kuitunza muda wote huo, na maana hii ni heshima kubwa sana kwangu ambayo pia mmekuwa mmeniamini katika kile kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo mimi nasema shukrani sana, asanteni kwa hii zawadi.
Bana Fresh, tulikuwa na LazzyMusic kama ambavyo tumekujuza na tumepiga na story na tumemkabidhi certificate yake. Kwa hiyo kama una maoni yoyote pia kuhusiana na harakati zake za muziki LazzyMusic, hakikisha unatuachia comment yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Bana, mimi na sign out muda huu till next time. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bye bye.